Mashabiki wa klabu ya Simba tawi la Simba Bulyanhulu Kakola wilayani Kahama mkoani Shinyanga leo Septemba 9, 2025 wameadhimisha siku ya Simba Day kwa kuwatembelea na kutoa misaada mbalimbali katika vituo viwili vya afya pamoja na kituo cha kulelea watoto. Wakizungumza mara baada ya kukamilika kwa zoezi hilo, baadhi ya wanachama na wakeleketwa wa tawi hilo la Simba wamesema ni kawaida yao kurudisha fadhila kwa wanachama na wasiokuwa wanachama katika kujitolea na kutoa matendo ya huruma, hasa kipindi hiki cha kuelekea kushiriki Simba Day. Mwenyekiti wa tawi la Simba eneo la Kakola wilayani Kahama mkoani Shinyanga, Isaac Lomo, na mwenyekiti wa tawi la Simba tawi la Nyakagwe, Yohana Chata, wamesema thamani ya vitu zimegharimu kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 8 ambazo zimetumika kuwafariji wenye uhitaji, huku wakisema wataendelea kuitangaza klabu ya Simba kwa mema zaidi. Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Mimi ni Baraka Fulgence.
Simba, Simba. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha siku hii ya leo. Tumefika eneo hili kwa ajili ya kuwagusa watoto wenye mahitaji maalum na wale ambao wanaishi katika mazingira magumu. Tumekuja na vifaa vichache. Tumeleta mchele hapa, sabuni, tumeleta mafuta ya kujipaka, maharage na mafuta ya kupikia. Kwa ujumla wake thamani ya vitu tulivyovileta ni zaidi ya 800,000. Lengo na mazumuni ni kuishi itikadi na dhamira ya wanasimba wote Tanzania kwamba kila inapofika Simba Day tunafanya matukio ya kushiriki shughuli za kijamii. Na hivyo mwaka huu tumesema tuje kwenye kituo hiki cha watoto wanaoishi katika mazingira magumu kuwapatia misaada ili mwisho wa siku tuwe nao katika sehemu ya jamii tunayoishi hapa Bulyanhulu. Lakini pia tunawaalika kesho tutakuwa na Simba Day pale Kitapela, tutakula na kunywa. Kwa hiyo tutakuwa na watoto hawa pia, tutakula nao chakula, tutafurahi nao, enzeni watarudi kwenye kituo chao.
Tunapoenda kuadhimisha Simba Day ni kwamba tunahitaji kuwashika mkono jamii ambayo yenye uhitaji, na hii haijafanyika hapa, kimsingi ni taifa zima. Kuna wana Simba wenzetu mikoa mingine, wilaya nyingine, vijiji vingine wanafanya zoezi kama hili la kwetu. Kwa hiyo kimsingi haya ndiyo maisha ya wanasimba. Tunaposema Simba nguvu moja, tunaimaanisha kweli nguvu moja. Na nihamasishe wanasimba wote ambao kimsingi hawajapata nafasi ya kushiriki msimu huu zoezi hili. Msimu unaokuja tunatakiwa kufanya vizuri zaidi na zaidi. Lakini awali ya yote nishukuru uongozi wa shina la Nyakagwe, nishukuru Busurwa, nishukuru mwenyekiti wetu wa tawi la Simba Bulyanhulu na makamu wetu wa mwenyekiti kwa kuandaa programu hii, kutuleteeni waandishi wa habari, kitu ambacho kimsingi kila mwana Simba atajisikia vizuri kuona kwamba mchango wake unawekwa live na unaonekana, na hii ndiyo tunaimaanisha kwamba Simba nguvu moja. This is Simba. Hizi salamu nataka hii message ikawapate wale makoro. Simba huwezi kuingilia kwa namna moja au nyingine. Sisi ndiyo Simba. Tunapotangulia njiani hakuna mtu ambaye anaweza kuweka mguu, na hawawezi kuyaishi haya maisha tunayoyaishi. Na huu ujumbe ukamfikia Ahmed Ally, ukamfikie Mohamed Dewji, walione hili watuone wana Simba ambao tuko mikoani tunaweza kufanya vizuri kama wa mijini wanavyoweza kufanya. Asanteni sana, mimi nawashukuru sana. This is Simba. This is Simba. Tumeamua kufanya zoezi hili kwa sababu kwanza tumeona sisi tunaenda kusherekea, tunaenda kula, kunywa, lakini kuna watu ambao kimsingi wana madiripu na ni wana Simba, hata kama sio mwana Simba. Hii inatugusa sana sisi kama wana Simba. Kwa hiyo tukaona kwamba tuchague vituo vyetu vya afya ambavyo vinatutolea huduma na pamoja na hayo utakuta kuna ndugu zetu ambao ni wahitaji. Kwa hiyo tumeona tufanye jambo hili, tuwafikie mahali hapa ili kuweza kuwashika mkono kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu falsafa za Simba nguvu moja zinaishi milele kwa wana Simba. This is Simba.
Kwa kweli Simba ni kama nimezaliwa nayo mpaka umri mnavyoniona.
Lakini sijawahi kuiona wala kuisikia zaidi ya watani wetu kufumania mechi zao. Ni miaka kama 20-30 nilikuwa naimba wimbo Simba imara, Simba imara, Yanga makopo, Yanga makopo. Mpaka leo naamini kwamba Yanga haitakuwa imara, itakuwa ni makopo mpaka leo. Na cha kwanza kabisa kwa mwaka huu kitu walichoonyesha ambacho ni cha kufurahisha na cha kusikitisha, jamani, hawana jezi, wana t-shirts. Hawana t-shirt, wana madekio. Zaidi ya yote, nikiuangalia uzi natamba sana. Nikirudi uwanjani ninaangalia jinsi neno linalosema nyota njema huonekana mapema asubuhi. Mimi natamba kuambia pole yao na fumanizi walizoweza kufumania, walifumania kwa sababu ukipigwa na mtu muoga atakupasua ngeu. Hizo ngeu zilizopitia hapo zimeshashonwa, ziko imara, hakuna hata kovu. Tunawapa pole.
Ninayo furaha kubwa sana kwa msimu huu. Msimu huu viongozi wamesajili wachezaji wenye viwango vya hali ya juu, na mwaka huu dhamira yetu, kila kombe linalokuja mbele yetu lazima tuchukue. Simba kama Simba huwa haibabaishi. Wao wamesema wanatupiga vichwa, sisi tunapiga tumbo. Kwa maana hiyo basi, tunawaomba viongozi matawi yote ya Simba, wanachama, mashabiki, tushikamane kuisapoti timu yetu. Hususani kesho tunatambulisha wachezaji wetu moja kwa moja. Tuna imani na timu yetu kimataifa na ligi kuu tutafika mbali sana.
Napenda kuwakumbusha na kuwaambia wanasimba kwamba sisi ni nguvu moja, na kama ni nguvu moja, tuna imani kikosi tulichosajili msimu huu ambacho kitakachotambulishwa kesho kitakuwa ni kizuri. Kitakuwa kizuri kwa sababu gani? Sasa hivi tuna misimu minne ambayo hatujachukua. Ina maana machozi tulionayo tunakuja kwa ajili ya kubeba kombe, na kama tunakuja kwa ajili ya kubeba kombe, kwa hiyo tunawasihi wanasimba, sisi ni nguvu moja. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe ni nguvu moja, tuwe na ushirikiano. Shuka la kuwazima, tunawaambia watani wetu, shuka la kuwazima awamu hii linarudi kwao linakokaa.